Ili adui akuogope, kuna mambo ya kujiepusha. Kuna tabia za kujiepusha nazo ili adui ajue wewe sasa hivi ni mwana wa Mungu. Matendo, imani. Ni kweli wachawi wapo. Ni kweli mapepo, majini, mizimu, waganga ni kweli wapo. Lakini ni lazima wewe unayemtegemea Kristo, ni lazima uwe na uhakika kwamba nikiwa na huyu Kristo lazima magonjwa yaniachie. Lazima mikosi ikimbie. Uwe na uhakika. Sio kuja kuja. Uwe na uhakika. Ni kama wao wanaojitapa kwa ajili ya uchawi, ni lazima wewe ujitape kwa ajili ya Yesu Kristo. Tupambane. Mimi nina Yesu, wewe una misukule na mapepo na majini. Wewe utanijia kwa majini, mimi nitakuijia kwa jina la Yesu Kristo. Na ni lazima uachie. Kinachohitajika ni uelewa Kristo na majini na wachawi, nani mwenye uwezo? Uelewa. Nipende kusema ukielewa kwamba inakupasa ujiepushe na wanaoishi kwa fitina, kwa hila. Sio kwamba eti uhame kwenye mtaa wako, sio kwamba utoke kwenye ukoo wako kwa sababu kuna wachawi, kuna wagomvi. Hapana, zile tabia usiende nao. Hata kama kwamba ni Mkristo mwenzio mwenye tabia mbovu, inabidi ujiepushe naye ili mapepo yaanze kukukimbia menyewe. Kuna sababu za mapepo kukukimbia. Sio kwamba eti nimeokoka. Kuna tabia ukizifanya unazifanya ni za shetani, unamsaidia. Kuna tabia yeye mwenyewe anajua hapa ni kwa mwanafunzi wa Yesu. Nitasema chache. Kumwamini Kristo 100% bila kuchanganya kimawazo, kihakili, 100 bila kupunguza hata moja. Anaelewa. Kutokuchukizwa na maisha ya mwenzako, awe tajiri, amesoma, wewe unajua sisi sote ni Wakristo. Atakimbia mwenyewe tu mchawi. Sio unakuwa na tabia mbovu huku unajiita Mkristo. Unabeba watu, unabeba watumishi, unawasema hata waliokuombea, hata waliokukopesha pesa. Ulikuwa umelala njaa wakakukopesha, bado unampiga, afu unategemea shetani akuache. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Yesu ni wa utaratibu, sio shalom, sio kujifanya wa mjini, sio kujifanya mimi hapa eti ndio nyumbani kwetu. Haogopi hicho, anaogopa kuelewa neno linakuagiza nini. Kama anajua huyu kuingia sio vizuri, huyu nikiingia nitakumbana na moto wa Roho Mtakatifu. Kujua. Nipende tu kusema, ukianza sasa hivi kukaa vizuri leo, wale wenye vifungo, yani tunakuja kumaliza ibada kuomba hapa, tunakuja kuomba, yani unaenda wewe ukiwa kiumbe kipya ambacho hakina magonjwa. Kuelewa. Watu wanapenda kujionyesha, kumbe unatakiwa Ujulikane kwa Mungu ambaye anatoa majibu, sio kujionyesha onyesha, sio kujifanya wewe una muda gani umeokoka. Ingelikuwa ni hivyo, sisi ambao tumejifunzia hapa tusingekuwa na uwezo wa kuombea mgonjwa akapona, si ndivyo? Leo amenikulupua mama mmoja akaniambia ni Wanyihogo. Unajua wanatusumbua, na nilimwambia lazima uje kanisani. Akaniambia kuna binti yake alikuwa ameokoka akarudi nyuma, wakamchapa huko, ila akasema ni wa kanisani, nimemuombea sijanawa, na binti yake akafunguliwa. Nikamwambia lazima nikuone kanisani, sijaona anakuja kutoa ushuhuda. Aliniambia jina sijui mama nani. Unajua ni kweli hata alivyokuwa ananiambia Bishop, wanatusumbua wengine wanaingia kwa gia, niombee mimi ni wa CGRA, kumbe sio. Wewe mama kama upo ungetusaidia ili niwe na moyo wa kuwa na waendelea kuwaombea kama wewe ni wa hapa. Lazima twende kwa utaratibu. Sasa umebonyea binti yako amepona.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mtu wa Mungu nilimpigia kweli simu asubuhi. Binti yangu alikuwa anaumwa na mwezi mzima anaumwa, anatapika tu, hata kula hamna. Tumempeleka hospitalini akapewa dawa, lakini ile hali ni vile vile tu, hata kula anashindwa. Mara nyingi labda anamtengenezea oro ndo anakuwa anakunywa, lakini nguvu inakuwa ni hamna. Wakati mwingine anapata nafuu, wakati mwingine hapana, nani tena hali inakuwa sio nzuri. Sasa hata anapokuwa anatapika, wakati mwingine pumzi inakuwa ni ya shida. Mimi kwa sababu huyo binti tulikuwa tunaabudu naye wakati bado tuko kule, ni mwanangu. Baada ya kuwa tumehamia huku, kwa vile hata baba mtu wa Mungu alikuwa anasema hivi, kuna wengine tuliwaacha kule. Sasa mimi nilikuwa namwambia, akasema mimi mama hapana. Ila yeye ameolewa na Muislamu. Nikamwambia wewe unakuja tu kanisani. Akasema hamna mama, uko mbali. Nikamwambia ndio na baba anaongea hivyo, uko sio mbali, mbona ni karibu sana. Basi na yeye kwa vile mtu yuko kwake, nikashangaa siku kwa siku namuona avaa majuba. Nikamwambia imekuwaje tena hivyo? Akasema mama, yeye mume wangu aliniambia hivi. Sasa yeye akibadilisha kuja kwenye kanisa linaloabudu mimi, eti atashindwa kumwombea mume nani baba yake dua. Nikamwambia na mimi sasa mfano hautaweza kuniombea dua utakapokwenda huko. Akasema mama niache. Basi mimi nikaamua kumwacha. Sasa kaugua akawa amekuja nyumbani kwangu pale. Nimekaa naye huo usiku, yani tuseme usiku wa leo mimi na mimi mwenyewe nilikuwa namuombea. Imefikia hii asubuhi alfajiri, wakawa wanasema hivi kumpeleka hospitali. Sasa mimi nikasema ngoja nimpigie mtu wa Mungu huyu. Nikawa nimempigia kweli, na mimi nilivyosikia sauti yake nikajua kweli huyu baba nimemsumbua, najua alikuwa usingizini. Nikasema basi Mungu anisamehe, hata yeye mwenyewe nilimwomba msamaha. Basi akamwombea kweli. Alikuwa hawezi hata kugeuka geuka peke yake mpaka tumgeuze. Baadaye akaanza kugeuka mwenyewe. Endelea kumtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ilikuwa hivi nije naye, walimchukua akasema ngoja tukapime nini mapigo ya moyo, kwa sababu tunaona yanaenda kasi. Nikasema jitahidi sasa mtarudi naye. Mimi nikawa nimebaki kwa sababu na mimi mwili unakuwa umechoka, nilikuwa na mgonjwa hata siku za nyuma hapo katikati. Sasa mwili ukawa umechoka na mimi nikamwambia haya basi nendeni. Wameenda, mimi nikasema nimeambia vijitahidi basi mlete, ambao kuna mdogo wake ameenda naye. Amesema sasa hivi anaongezewa drip ya pili ya maji, tukiwahi mama tutakuja. Basi mimi imefika huo muda akasema bado mama, nikawa nimekuja mama mimi mwenyewe sasa. Nikasema mimi mwenyewe nitakavyokuwa naendelea kuomba, naye ataendelea kupokea hata yale maombi tuliyoomba asubuhi. Ataendelea kupokea madam ameshamwamini Kristo, kwa sababu amerudi. Nilimwambia mrudie Bwana, mrudie Yesu. Mimi siwezi kukuombea kwa jinsi kukiwa upande wa kule nashindwa. Baadaye alivyokubali ile asubuhi, kweli baba akawa amemuombea, akawa amefunguliwa. Mungu ni mwema, jina la Bwana libarikiwe.
Tembea.
Alitembea baba.
Alitembea.
Alitembea kabisa.
Unaona mtu ambaye hawezi akatembea.
Alitembea.
Sasa sasa hivi Na moyo wa kuwaombea angalau. Mimi na tunatapeliwa saa zingine. Ni wa CGRA, kumbe zile za nani zile. Ona, Mungu anatupenda. Mimi nilivyoona hachagui wewe ni Muislamu, wewe ni nani, ukikubali anakuponya. Hata sasa hivi ukijiweka vizuri unapona leo leo. Kama huyo alikuwa hawezi hata kujigeuza, kanyanyuka katembea. Hata hivyo ni imani haba tu. Hayo madripu hayo sichenga tu za wale wajinga wale namba 2. Ona, wao wajisifu kwa uchawi, wajisifu kwa kutuloga, sisi tujisifu kwa kujiponya katika jina la Yesu. Na lazima tupone. Kupona ni rahisi ukielewa. Rahisi sana. Mtu hawezi, afa ananyanyuka. Wewe uliyekuja na tu vichomi vichomi, sijui tumbo linafanyaje, lazima upone katika jina la Yesu. Lakini kinachopaswa ni kujua kwamba ni dai haki yangu. Siwezi kuwa nilizaliwa nina afya njema, leo niwe na afya mgogoro. Unakubalije sasa? Ni kama huyu mama huyu, hawa walikujaga kule zoni, walikuwa hawajaokokaga hawa wazima. Sasa hivi wamezidiwa. Niliwaambia twendeni kanisani. Mimi nikimuombea mtu nimwambia twende kanisani, simumunyagi. Uongo mama? Njoo hapa na wewe ili muwe mnapona huko, msio mnatusumbua. Mnatusumbua mno. Kwani nani? Ni kweli nilikwambia uje kanisani? Haya, waambie kanisa. Alafu kakaa paka wakawa hoi hoi, waambie.
Halo,
Sio simu, waambie Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli nilianzaga kwenda kwa mtumishi. Tulienda na msichana wangu. Msichana wangu alikuwa anahangaika sana, alikuwa anaanguka, akamuombea. Alipomwombea hali ikawa nzuri. Kwa kweli tulidanganyika tukaacha kuja. Sasa mambo ndio yaliyonitokea. Mume wangu yuko hoi, mtoto wangu yuko hoi.
Sasa hivi usimwache Yesu. Mboko Yesu naye waga mzuri, anageuka tu anakuacha. Si unajifanya unajua. Lakini sisi kule wanatusumbua kweli masaa yote. Unamwambia twende kanisani, analeta za kuleta. Lakini ona Yesu alivyo mzuri. Huyo kijana sasa hivi ameshapendeza. Wakati anaanza mimi sikuwa namuona. Sasa hivi kapendeza. Hata huyo mzee anaenda kupona kwa jina la Yesu. Anapona. Yesu ni mzuri. Na tunapokuambia njoo kanisani, sio kwamba utaongeza kitu. Tunaumia wewe, moyo unaumia kwamba kwa nini uteketee wakati Yesu yupo. Hicho tu. Hivi nyie mnafikiri tunatafuta nini? Usinitoe kwenye somo, nirudi kwenye somo. Haleluya. Mungu ni wa utaratibu. Ndiyo maana akasema Yesu kwamba nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe akisha kuponya, si unaona dogo sasa hivi yani sasa hivi kaza mwendo uone sasa unanenepa muda mfupi tu. Kukubali. Wengine wanafikiri sisi hapa Jumapili unakuta limejaa. Mimi nawaambiaga kila siku hata redioni, usifikiri tunatafuta watu. Kazi yetu ni kuwaita. Mungu sametoa ili tumeletewa redio. Kazi yetu sisi ni kusema njoni kwa Yesu. Yesu yuko hapa tu shunu. Njoni kwa Yesu, njoo. Hapo unajifanya eti huelewi. Wapo wenzio huko walishachanganyikiwa. Wanakulaga nyama mbichi kabisa ya binadamu. Walishaluzi. Wanakuharibia. Tukasome Zaburi sura ya 20 mstari wa 6. Zaburi 20 mstari wa 6. Biblia inasema, sasa Najua kuwa Bwana amwokoa maskini masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu. Nitarudia. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Anakuokoa kutoka kwenye magonjwa. Kazi yako wewe ni kujua Mungu ana uwezo wa kuponya. Yaani hata kama waliloga wakaweka na kafara, sijui wakaweka na manuizo gani, Bwana Yesu ana uwezo wa kukuponya pamoja na makafara yao. Anakutoa kwenye hivyo vifungo. Kazi yako ni kujua Mungu ana nguvu. Hicho kujua. Turudi tusome Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Amesema atakuokoa. Ehe, wewe kama utamfananisha na mimi niliyesimama kwamba mimi nilishaugua hivyo, nitaponaje sasa? Hiyo ni akili yako. Lakini Mungu nataka nikwambie, si mtu wala sio mwanadamu. Ukiamini leo anakuokoa leo leo. Sio mtu yule, hana uwezo wa kibinadamu, ni wewe. Unaamini neno linavyosema? Unaamini? Unaamini kwamba Mungu alichokisema hawezi akaanza kujuta kwamba nitalitimiza kweli hili? Yaani yeye ni rahisi. Anaangalia moyo wako, una uhakika naye? Unaamini na kile kinachosemwa kupitia andiko? Unaamini? Hata binti yako uje umwambie aje. Siku ile mlikuwa mnasema, mtu anasema kwamba imekuja fisi paka nyumbani kapiga break hapo, sha, tumekuijia. Si ndivyo mlisema? Fisi inakuongelesha fisi. Sasa ona tunavyohangaika na maroho magumu. Sasa mtu anakwambia fisi imenisemesha, alafu wewe unaanza kumwombea, si hatari eti? Alafu akipona analeta za kulinga. Sasa ukiniona mimi nimebebwa na fisi, si unaanza kusema shauri yake, sasa alikuwa anajifanya kuniombea. Mimi sibebwi katika jina la Yesu Kristo. Lazima tu ataanza kusema sasa alikuwa anajifanya kuniombea. Unazijua fisi zinavyokimbia, sisi tunazijua sisi wafugaji. Yaani ya maha ni cha mtoto. Mpaka uwe na Yesu Kristo ndiyo fisi zinakimbia, majoka yanakimbia, mapepo yanakimbia. Nakwambia ni rahisi sana ukija kwa kumwamini Kristo. Rahisi sana kupona. Rahisi sana sana. Sasa ona tunachelewa kwa wapi? Kama hapa nakuhakikishia kwamba ni rahisi sana, wewe unaniona nataka sifa. Nitake sifa. Nitake sifa kwako, nilishafika kwako. Sasa nitake sifa ya nini? Wewe pamoja na kukuombea hujanipa hata shilingi, na yule hamna hata shilingi, alafu sifa yake. Kumbe unachelewa ukiona mtu anataka sifa, sio sifa. Kazi yako ni kuamini na magonjwa yanaanza kukimbia. Yaani kuamini, unaanza kuamini, sio unawaza mambo mengine. Unachelewa, unampa nafasi adui. Na adui sasa alivyo king'ang'anizi, unaanza na kusikia kwamba huyo yo, si unaona anavyojifanya kuhakikisha sana. Unabaki na hamna, utaendelea kuombewa. Kumbe anza kuamini. Mungu sio mtu, Mungu si mwanadamu. Neno lake ni kweli Na amina. Mungu sio mwanadamu. Turudi tusome Zaburi hiyo sura ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema mstari wa 7, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Siri iko wapi sasa? Kweli wao ni wachawi, wanataja hayo maafisi yao, majoka, majini, mamakata. Kuna binti moja aliniletea, na yeye ni wa kanisani, akaniletea dada yake, ila anasali kwingine, akanibembeleza nikamuombea. Kaachika tu kwenye ndoa. Nilipompiga mkono akalewa. Sasa nikaanza kuliuliza lile nani, kwa nini unaingilia ndoa za watu? Linasemaje? Ulitaka nikaolewe na nani? Haya, achia ndoa yake. Silikaanza sasa kuita majeshi. Eti makata njoo, Subiani njoo. Kuna Subiani kwa Yesu, kuna makata kwa Yesu. Yaani alipona siku hiyo hiyo na ndoa ikarudi siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo, si walirudi kesho yake? Wakasema yani sasa hivi mabusu mia mia. Tena mngekuwa mnatuletea simenti hapa nyie tunaowaombea. Tunakurudisha kwenye ndoa yako alafu na wewe niliyekuombea ndugu yako uje useme hapa, uje useme siku moja, ili wao wanajua kwamba CGRA kule ndio wanaombea kwa hata ndoa wanapona. Mnazindaga tu. Mnachoshaga nyie. Amsaidia alafu eti anakula kobisi, anasema anazinda. Lakini ukisema utawasaidia na wengine. Hapa ndoa ngapi? Paka madeni wanaombewa hapa CGRA. Mtu anauziwa nyumba anaombewa, anarudishiwa lijumba. Madeni yalishafika hapa anaombewa. Unaanza kula maisha. Alafu mnatuchosha tu huko. Tukikataa mtuone wabaya. Si bora kusema ili watu ona, unaweza ukasema kumbe ndio moja ya kuhubiri. Ukileta hata hawa tu kupitia kusema nilipona, Mungu atakuona wewe ni wa thamani sana. Hivi nyie mnatulinganisha na matololi yale ya kubeba mizigo eti? Kila mmoja niombe eti sifa tu anageuka siku hiyo anakuita mtu wa Mungu, eti niombe mtu wa Mungu. Yaani akishapona anaweza akakupita hata hapa. Hana habari. Akiwa na shida, mtu wa Mungu. Kwenye simu, shalom, mtu wa Mungu. Kumbe hakili ni kuokoa zile roho zilizoko nje. Kupitia kupona kwako uwape uhakika kwamba Yesu anaponya, uwalete kwa Kristo huku. Na wewe atakusifu na Kristo mwenyewe atakuona wewe ni wa maana, kwa sababu unaokoa na wengine, sio unazinda. Walete. Uongo kweli? Uongo? Kumbe sisi mnatufanya sisi ni kwa ajili ya kusumbuka sumbuka. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Nimesema hivi, kweli yeye ajitape kwamba mimi ni mchawi, mimi ni mganga. Wewe amini una Yesu na hulogeki. Amini una Yesu. Hey, sinaona amina yenyewe ya woga woga. Ukiamini una Yesu mwenyewe anasaluti mwenyewe. Yaani kila saa, kila dakika, muda wote, kila siku nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu. Wao wajivunie uchawi, mimi najivunia Yesu.
Wao wajivunie majini, mimi najivunia Yesu. Wao wajivunie mamizimu, mimi najivunia Yesu. Anakimbia wenyewe tu. Lazima ujionyeshe. Unafikiri ni kuombaomba tu? Wataje uchawi, wewe utaje jina la Bwana Mungu wetu, na ndio utaona wanaheshimu kirahisi sana sana. Lazima tukasome mstari wa 8. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Kumbe zenyewe ni vitisho tu, lakini hoi hoi, vitisho tu. Hunijui mimi, wakati iko hoi hoi. Kuna jamaa alikuwa ananiambia mganga wake eti anatibugu kisukari na pressure, ila na yeye ana kisukari na pressure, na mimi ali hivi. Mgonjwa kwa mgonjwa, hata mchungaji mgonjwa atakuombea upone. Beshi nao. Yaani una mang'ondi umuombee wa mang'ondi, una pressure umuombee mwenye pressure, si mtadondoka wote tu, si ndio? Yaani ukimwombea ambaye ana matumbo, madonda ya tumbo, wewe utumbo uwe uko vizuri, ukimwombea apone. Kumbe hata wewe uliyeokoka unayemjua Kristo, yule ambaye hamjui ndio umpe uhakika kwamba Yesu anaponya, twende. Iko hivyo, umhakikishie. Sasa ona menyewe anasemaga, yaani hii dawa hii mchawi yoyote hawezi. Yeye mwenyewe anayekwambia ni mchawi, hapa anasema mchawi yoyote hawezi. Si unaona ni kama zile kalata kekundu na wanasema kekundu sijui na kaaje, unachanganyiwa, haka ndio ka pesa, ukikabahatisha ukija kufanya hivi umeliwa. Wanaliwa kwa tu. Mchawi yoyote hawezi. Yaani Yesu peke yake ndiyo mchawi yoyote hawezi. Peke yake hawawezi. Na ndiyo maana mtu ametoka kwa mganga, kwa Yesu akija anapona. Si ndio unaona ni vitu viwili tofauti? Yaani amezunguka waganga wote, wameliwa hela. Kwa Yesu anakuja anapona, na gharama hamna, na sadaka wala hupangiwi. Haya, tutoe sadaka. Hakuna cha kusema kwamba wa 10,000 10,000, wa laki, wa 50. Na kuombeshwa, unaombeshwa sadaka hii inene kwamba hii sadaka naenda kutoa maadui wakimbie. Ona sasa, wakati kule wanapiga kwa hata milioni, alafu natoka mgonjwa. Si unaona kumbe wewe mwenyewe tu ndio unajichelewesha, lakini Bwana Yesu ni mzuri, ni mzuri sana. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, mstari wa 10, tutaluka tutasoma mstari wa 19. Biblia inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda na kujenga. Unapewa mamlaka. Ukishaamini Yesu anaweza, hili neno unapokuja kuomba, zile nguvu zinabomoka zenyewe tu, zile kuta za magonjwa zinabomoka zenyewe, mamikosi, laana, mauti zenyewe. Humu wewe unawaza tofauti, litabomokaje sasa? Mawazo unaona haliwezi likatoka, litatokaje li ugonjwa? Ndiyo maana andiko likasema kwenye Luka 1:37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Akaja akarudi akasema kwenye Marko, ukiweza yote yanawezekana kwako aaminie.
Inawezekana kufukuza magonjwa, kufukuza nguvu za giza ukiweza.
Joshua wakati Musa alipokufa alipata wakati mgumu pale alipopewa wito na alipopewa nafasi ya kuongoza jeshi la Bwana kwenda nchi ya ahadi. Nafasi aliyoichukua ilikuwa nafasi ya Musa. Ukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza pale, maana sitaki twende kwenye maandiko, tunaona kwa nini Joshua alikaa kama mpweke, kama mkiwa, kama yatima. Kiongozi wao aliyewaongoza, aliyesema na Mungu amekufa. Mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, mtumishi wangu amekufa, basi ondoka, vuka mto huu wa Jordan. Alikuwa hajawahi kuuvuka huo mto na alikuwa haujui kwa sababu alizaliwa nchi ya Misri. Kuna mambo mengi ambayo tunayapitia kwenye maisha, hatujawahi kukutana nayo, lakini Mungu anakuambia fanya. Unabaki na roho ya uyatima, unapitia wakati mgumu, na hii hali inatupata wote. Unaweza ukawa yatima kwenye masuala ya fedha, manake unapewa huduma kama hii, huna mtaji wa kuiendesha, huna mahala pa kusalia, una watu wanakujia. Kwa mfano huyu anafanya huduma pale nyumbani kwake, walishawahi kuleta maji, hela ya kuzibua choo, kikijaa utajua mwenyewe. Maji yako wanatumia, na wengine anamwaga kabisa, kama walikuta ndoo kule, namwaga. Ukileta ugali anasema mboga ilikuwa ndogo, ulikuja na kilo moja au ulikuja mikono mitupu? Umeombewa na bado ugali utakula. Kwa hivyo unasikia uyatima, unaendesha huduma katika wakati mgumu, unaenda kukopa pesa, unaiweka kwenye biashara, mbao zinakaa zinakuangalia na bidhaa zinakuangalia, wateja hawakuji, unakuwa na hali ya uyatima. Kwa maisha tunayoyapitia si kwamba Mungu hatuko naye, tuko naye, lakini tunakuwa na hali ya upweke au hali ya uyatima. Mungu anamwambia ondoka, vuka. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Wengine wamejaribu kuweka kwenye akili zao, wanasubiri mema ya nchi yawajilie wakiwa wamekaa nyumbani. Hayaji. Kuna kukubali, unakubali nini? Mungu amesema nini? Unatii nini? Kila ambacho Mungu ameagiza ukifanye, tayari mema ya nchi yanafanyaje? Kwa hivyo katika hali zote tunazozipitia ni kama hali ya roho ya uyatima inayomwandama mtu. Unaweza ukawa umeolewa, mwanaume anakuona kama dada yake, wala hakusemeshi. Unabaki Mungu kabisa, naomba Roho Mtakatifu anioe, Yesu nioe. Akuoe wapi we? Yesu anaoa? Roho ya uyatima, vunja hiyo roho. Mwanaume leo akukumbuke, eh? Si ni kweli eti? Akukumbuke. Wana wa Israeli wakaanza kumpa Joshua masharti, tena masharti magumu, kwamba sisi tutakusikiliza, ila Mungu wako hatutamsikiliza, kwa kuwa mtumishi wa Mungu amekufa, umebaki wewe kama kiongozi wetu. Amen. Walimuona Mungu kwa Musa na wanataka wamuone Mungu kwa Joshua. Hawamtaki Mungu wao kama wao.
Wanataka wamuone Mungu wa Musa, wamuone Mungu wa Joshua. Wakampa masharti magumu. Joshua ndio mara yake ya kwanza kuwa kiongozi, lakini anakutana na changamoto za kuongoza watu ambao hawamtaki Mungu ambaye alikuwa anataka waongoze. Wanamwambia tena ule mstari wa 17, kama tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu, lakini sisi Umeona, wakamwekea masharti magumu. Joshua alipitia wakati mgumu. Pengine na wewe unapitia wakati mgumu. Kuna watu unawaongoza hata nyumbani hawataki kusikiliza. Pengine wanakuangalia wewe huna kitu. Mimi kipindi kile ndio nimeanzisha huduma. Ninaenda huko nashinda, nafunga, narudi, mdomo unanuka, nimechoka na njaa na nini. Wanakuangalia. Hivi huyu naye anatuambia na Mungu huyu. Mama akirudi anakuta nimelala, si nimechoka? We vipi, mbona unalala bwana? Mwanaume kupiga kazi, tunataka hela. Unaambia subiri, Mungu atafanya. Wanaambia wewe, tuambie habari za Mungu hapa. Tunataka ugali mezani hapa. Unawaambia maneno mazuri, unajua nilikuwa nimeenda mlimani kukutana na Bwana, Bwana amesema tutakula na kushiba. Unamchukulia na maandiko, wanasema hayo ya kwako. Tunataka kumuona ugali, tunataka kumuona ugali amekuja mezani na nyama, chai ya maziwa asubuhi, mkate. Tunapitia wakati mgumu. Ni kweli sio kweli? Wakati hata we mama ukishaokoka ni kama Joshua, hujawahi kuwa kiongozi. Mwanaume anakuachia familia, wewe ndio unaiongoza, wewe ndio utafute chakula. Amen. Wanasema ngoja tumuone Mungu wa mwemezi wako huyu. Hawa watu walikuwa wamemzoea sana Musa. Hawa watu walikuwa wanamsikiliza sana Musa, ambaye Mungu alikuwa amemweka mbele yao. Na walimweka Musa kwenye mioyo yao badala ya Mungu. Hiki ndicho kilichomfanya Mungu amwambie Musa maneno haya, Joshua maneno haya. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, pengine changamoto mbalimbali unazozipitia kulingana na maisha unayoyaishi, hakuna kitu kibaya kama unapewa nafasi ya kuwa kiongozi au kiongozi wa familia, ukaiongoza familia yako ukiwa wewe ndiye mkubwa wa familia yako, na kibaya zaidi, ndugu zako pengine wanakuzidi elimu, lakini Mungu amekuinua mbele yao. Kibaya zaidi, pengine ndugu zako wana pesa kuliko wewe, lakini Mungu unamjua, anakujua, lakini wewe ni kiongozi, unabaki peke yako. Chochote utakachosema hawatakusikiliza mpaka wakuweke kwenye mioyo yao. Nataka watu wanaokudharau waanze kukuweka kwenye mioyo yao, waanze kukuamini. Chochote utakachosema waanze kukiamini na waone matokeo ya kile walichokiweka kwenye mioyo yao, na waanze kumuona Mungu wako, kwa sababu wanapokuweka kwenye mioyo yao, kile utakachowaambia kikatokea, watakuamini. Amen. Kwa hivyo watu wanaweza wasikukubalie. Sisi humu tunachunga watu wengi, kila mtu ana tabia zake, na huwezi kumlazimisha na huwezi kumbadilisha. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini ile roho ya uyatima tukiivunja, watakukubali tu. Hata mtaani kwako watakukubali.
Na kuna watu wengine wanatembea na historia yako. Alimfukuza mke wake mara ya kwanza, akaoa huyu, na hivi. Hapo kusikia unahubiri, na huyo naye. Kwa hivyo hii ni roho ya kukataliwa. Leo Mungu akurudishie kibali kwa watu. Arudishe kibali kwa watu. Ukiongoza ofisi yoyote au taasisi yoyote, na kama kulikuwepo na mtu anayekubalika kama ilivyokuwa kwa Magufuli, alikubalika kwa watu wadogo. Leo unapewa wewe nchi kama hili la Tanzania likubwa, mpaka waje wakukubali ni kazi. Lazima tupate msaada wa Mungu katika maeneo yote yote. Maana yake mimi naongea, kila mtu humu ni kiongozi. Ni kweli sio kweli? Kila mtu ni ile roho ya uyatima, roho ya kukataliwa inayoambatana na uyatima wako, ikikuachia watakukubali, uanze kupata kibali. Mtumishi wa Mungu Daudi naye alifuatiliwa na roho hii ya kukataliwa. Pamoja kwamba Mungu alimtia mafuta bado akiwa mdogo, lakini alipofika wakati wa kuanza kutawala watu, watu walimkataa. Pamoja na historia yake ya wanajeshi, kupigana na dubu, simba, walimkataa. Nataka watu waanze kukuweka mioyoni mwao, waanze kukubali, waanze na pili, uanze kupata kibali kwa watu. Utakachosema wakikubali. Amen. Hakuna kitu chema kama kukubalika. Humu tunaweza tukaanza kuweka watu wa kuhubiri, lakini watu wakaacha kukuweka kwenye mioyo yao. Wewe unasema we, hakuna mtu hata anayekushangilia. Uyatima, hiyo roho ya uyatima ivunjwe. Ifanyeje? Na roho ya kukataliwa ikuachie. Mungu aachilie kibali juu yako. Na kwa kuwa huu mwezi tunaenda kumaliza ni mwezi wa kumfurahia Mungu. Kama ukubaliki, kama watu hawajakukubali, kama watu hawajakuweka kwenye mioyo yao, utatembea kwenye kuhuzunika tu, unatembea unainama. Jamani Mungu, mimi nilifanyaje? Hujafanya kitu. Lakini watu hawajakukubali, hawajakuweka kwenye mioyo yao. Hata kama unajua kufundisha, wanakuangalia tu. Amen. Hata kuombea wagonjwa. Yaani unawekea mgonjwa mkono anasema, angeniombea mzee yule. Mtu wa Mungu angeniwekea mkono. Hawakukubali, wakukubali. Wafanyeje? Wakukubali. Kwa nini Roho wa Mungu anataka tuombee roho hii ya uyatima, roho ya kukataliwa? Vitu vingi tunavyovifanya kama hujapata kibali kwa watu haviwezi kufanikiwa. Tumemwona Daudi, familia yake wote walisema ana kimbelembele huyu. Kaone kanakuja kufanya nini? Kenye kazi yake sikuchunga chunga tu kule mbuzi na kondoo. Mzee Yese anaita watoto wake wote, lakini mtu wa Mungu anamwambia kuna mtoto umemsahau. Anasema ninako kamoja kako huko machungani. Baba yako na mama yako wakukumbuke. Ofisi yoyote ikukumbuke. Kiongozi wa serikali akukumbuke. Jamii yako waseme kapo kengine kalete. Na wewe utolee huko uliko, uje kwenye nafasi yako ili uanze kutambulika. Neno la Mungu linasema jionyeshe kwamba umekubaliwa na Mungu. Kuanzia sasa uanze kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, kwa sababu umetolewa huko, umewekwa kwenye nafasi yako. Haleluya. Wanakusahau. Sisi tuliolelewa kwenye nyumba ambazo sio za baba yetu, ilikuwa ukilala usingizi ndio moja kwa moja mpaka kesho, hakuna kuambiwa kula. Kwani mama yako alikuzaa alafu akakuacha wewe unalelewa lelewa na bibi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulikuwa tunajua kujitetea.
Unalala jicho moja liko nje. Lazima uwe mjanja. Tukiokoka lazima jicho moja unafumba lingine lime. Usilale mazima. Usilale mazima. Yaani ukishaokoka macho unalala kama samaki. Ulishawahi kuona samaki anafumba macho? Anakufaga hivyo hivyo na anavuliwa hivyo hivyo. Macho yako yawe, masikio yako yasikilize. Namna ya kushughulikia roho ya uyatima tutafanya hapa sasa hivi rieso au zoezi la kufanya hivyo. Wana wa Mungu, kama tusipokubalika, chochote utakachokwenda kufanya itakuwa ni kazi. Hata kama umetengeneza nini, hata kama umejenga nyumba wapi, hakuna, unabaki hivyo hivyo. Wangapi wanataka kupata kibali sasa? Kwa kunyosha mikono mko sawa? Mko? Mko? Roho ya kukataliwa huwa inashughulikiwa kwa njia ya maombi. Na hapa tutaenda kuomba. Roho ya kukataliwa isiposhughulikiwa inaweza kusumbua katika maisha yako, na kitu chochote kinachotokea huwa ni inaonekana kama una mkosi. Sasa tunaposhughulikia roho ya kukataliwa, maana yake kinachotokea ni kibali, sio mkosi, sio nuksi, sio roho ya uyatima. Chochote utakachoweka mikono. Kuna watu hapa wanauzaga takataka mjini, mito, wanaenda wanakusanya madaso, wanapakia kwenye mifuko, wanaweka foronya, anatembeza mito mito mito. Nasema kwa kweli sina mto. Unachukua, nenda kafungue lile mto, unakuta madaso. Wewe si ungefanya hiyo kazi, lakini mtu atakuuzia madaso kwa shilingi 10,000. Ana kibali, sanauza takataka, si ameshapata kibali. Naona shida ya uone wa Masai wanauza plastiki hapo, anatembea na nesa tu. Viatu shilingi ngapi? 17,000. Sisi tumetengeneza vya ngozi. Ukimwambia shilingi 15,000, pana bei kubwa. Tunataka kibali. Kiba nini? Ehe, panga mkaa wako hapa uuzike. Nyanya zako ziuzike. Fungua duka liuzike. Chochote kiuzike. Wewe hata kama utauza takataka, ili mradi una nini? Kibali. Wewe unafikiri hao watu wanaofanikiwa si kibali tu kimetoka kwa Mungu? Mungu amesema achukua. Watu wakukubali tu, waanze ukubali. Watu wengine wanauza maneno. Huyu rais huyu aliyekuja juzi hana hata duka, lakini anauza elimu, mdomo tu, watu wanamwandikia cheki, anaongea, analipwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda Tabora kule akamwambia viatu vya kwangu hivi simeandikwa JM. Sasa James Mwang'amba. Haleluya. Sasa si ndio ujanja? Sasa unataka ale wapi? Na wewe uwe mjanja kama nyoka. Biblia imesema tuwe wajanja kama, usilale. Usilale mwana wa Mungu, kataa uyatima, kataa kukataliwa, wewe upate kibali. Leo mwanze kupata kibali huko mnakokaa, kwenye shughuli zenu mnazofanya. Ukifika mtaani wanasema siku hizi kanaonekana kana pesa, kumbe hata sentano huna. Unatembea kwa kujiamini, unaongea kwa sauti imeshiba kibali. Amen. Mtume Paulo alikuja akagundua pamoja na neema aliyopewa ya kuwahubiri watu au mataifa habari za Kristo Yesu, ila alihitaji msaada wa maombi ili aweze kufikisha kile ambacho Mungu alikuwa amempatia. Ukisoma kitabu cha Warumi, siendi sana huko, Warumi 15 utasoma mwenyewe mstari wa 30 mpaka 31. Kwa hivyo alihitaji maombi.
Na sisi leo tunaenda kufanya maombi ya kurejesha vibali vilivyofifia. Unajua unaweza ukaandikiwa kibali, si kinaandikwa kwa karatasi, pengine wino ukafutika. Sasa utaenda ukitumia, si mpaka uandikiwe kingine. Ni kweli sio kweli? Hata passport ndio kibali cha kusafiri. Passport ikipotea unasafiri, si mpaka uombe nyingine. Na ndio maana tunaomba kila siku. Imetupasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Kwa hivyo leo tukaombe hii roho ya uyatima ambayo inakushikilia, unaonekana wewe mpweke, uko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Ndio maana Mungu alikuja kumwambia Musa kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na Musa, na wewe nitakuwa pamoja na wewe. Kwa kuwa Mungu yuko pamoja na Mwemezi, na wewe Mungu awe pamoja na usitembee umeinama. Sisi sio watu wa kutembea tumeinama. Sisi sio watu wa kusikitika. Masikitiko, maumivu, huzuni na kukataliwa vituachie. Amen. Ukubalike utakaposimama waseme fulani kasimama. Amen. Mungu alipokuruhusu uzaliwe duniani, kuna vitu aliviweka ndani yako. Mungu alipokuruhusu uzaliwe, kuna vitu aliviweka ndani yako. Kwa nini aliviweka ndani yako? Kibali ndani ya macho yako, kibali ndani ya macho yake. Mungu amekupa kibali ndani ya macho yako na kibali ndani ya macho yake, akutazame, ili ile hali ya kupata kibali mbele za watu na mbele za macho yake haina maana utakuwa umekwisha pata kibali kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja tulikuwa nafundisha hapa, nikamwambia wewe una mtaji kiasi gani? Akasema na milioni 1. Unataka upate shilingi ngapi? Akasema nikipata bilioni 1 ninaweza nikafanya mambo makubwa. Siku moja alikuwa hapa akapigiwa simu na mjomba wake, akamwambia huku kuna vibali vinatolewa vya kulipwa mashamba karibu na mgodi, na wewe njoo jiandikishe. Haleluya! Wala sio kwao, kibali kimetoka madhabahuni. Kwa hivyo kahamia kula, anasubiri malipo. Siku akipewa mtamuona na kagari, kibali baba, kibali nini? Kibali. Na wewe upate kibali mpendwa, wakukumbuke, wakufanyeje? Hawataki. Hamtaki, si ndio? Mnataka hamtaki? Kwa hiyo ndugu yule tayari kishaandikishwa, anasubiri malipo yaingie na akaunti wameshafungua. Siku akilipwa, akija hapa akashuhudia, mtasema jamani, huyu Yesu hivi na mimi nifanyeje ili wewe takeni sana karama za ile karama ya rohoni itavuta vitu vilivyoko nje. Na hajaokoka huyo aliyemuita, hajaokoka, alimuita, mumuingiza na yeye ale mali za mgodi. Sijui ikitokea kwako itakuwaje. Nafikiri hata kanisa utaacha. Unaweza ukaacha eh? Watu walivyo wajinga. Hii unapata hela kama hiyo ya bure. Usikimbie kabisa na unahamia Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia nyingi ambazo zinasumbuliwa na roho hii. Unaweza ukakuta familia nyingi zina matatizo. Leo nilikuwa nazungumza na binti yangu mmoja, nikasema hivi, kwa nini baba zako wote wana tabia moja ya kukimbia familia? Wanajenga majumba lakini hawatunzi familia mpaka wamama wanazeeka wanajilea. Wanakuja wakiwa wameshapata matatizo. Unakuta familia nyingi zina matatizo. Yaani anasusa mke, anabaki anaishi hivyo hivyo.
Ni roho ambazo zinasumbua familia. Kuna wengine hataki kukaa na wake zao, yaani anamzalisha watoto, akiona watoto wameongezeka asema mtakuwa mnalipa kodi ya pango ya nyumba, mtakuwa mnakula hiyo, mimi naenda kutafuta kimoja. Hizi ni roho zinazosumbua. Kuna sehemu nyingine wanawake mabinti hawaolewi, vijana hawaoi, au wanawake mabinti wakiolewa wanaachika. Ni roho zinazosumbua familia. Mungu atusaidie, tuombee hii roho ya kukataliwa, roho ya uyatima ivunjwe, ivunje. Kwa kweli mimi ninasumbuka sana. Unajiuliza kwa nini binti haolewi na ni mzuri na ana uwezo wa kuolewa lakini haolewi. Kijana hataki kuoa, binti akiolewa anaachika. Ndoa nyingi zinavunjika. Hazivunjiki kwa sababu mume aliwafungisha. Mimi mbona ya kwangu haijavunjika? Ni roho zinazosumbua, ni familia, ni roho za familia zinazosumbua. Kwa hiyo leo tutashughulikia hizo roho. Kuna roho za kudhalilishwa kwenye familia. Yaani nyie familia yenu ni kudhalilishwa tu. Kesi. Binti mmoja alikuwa ananiambia, mpangaji wangu wamepigana usiku kucha na mizigo ikatupwa nje. Yaani kila mtu anaondoka na cha kwake. Hivi hiyo ni nyumba ya kukaa kweli? Unaweza ukaishi nyumba namna ile? Makelele. Na pengine wanasali, sijui wanasali wapi. Haleluya. Ziko roho mbalimbali zinazoweza kutesa watu. Kuna roho za kutesa watoto, roho za kutesa wake, roho za kutesa waume, roho za usagaji, roho za mitara, roho za kuoana ndugu. Nimeona humu kwenye sijui kwenye mitandao, binti na kaka yake wameoana, wamefunga ndoa kabisa. Hiyo ni roho safi eh? Mwingine aliolewa na mtoto wake, kafunga ndoa eti na mtoto wake. Hizi ni roho zinazotesa watu. Dada yako kabisa, dada yako. Ziko roho nyingi. Basi tusimame twende tukaombe. Roho za kutokujali, roho za uasi, roho za kuvunja ndoa, roho za uvivu, roho za kujichua. Mama, vijana wengi unamuuliza sasa wewe unakaa kaaje wewe? Ah, mna Bwana ajua, Bwana ajua unaenda bafuni kujichua. Pumbafu. Na mengine ameoa lakini hataki kulala na wake zao, yanaenda kujichua bafuni. Tutayapiga. Hayo ni maroho machafu. Basi ngoja twende tukaombe. Mtakatifu Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, wewe ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Na ulisema mwivi aji ila aibe na kuchinja. Kuna watu ambao wameibiwa, kuna mambo yao yameibiwa, kuna baraka zao zimeibiwa, kuna vibali vyao hawavioni na wala havionekani hata kama vimeandikwa. Baba, ninaomba kila tutakachokifanya kwenye maisha yetu kipate kibali. Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Jioni ya leo urejeshe vibali juu ya watu wako. Roho za uyatima zilizokuwa zimewashikilia zivunjwe na zivunjike kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa zilizokuwa zimeshikilia maisha yao ziwaachie kwa jina la Yesu. Familia zinazosumbuliwa na roho ya kukataliwa, kudhalilishwa, kesi mbalimbali, tuhuma mbalimbali, kuonewa na magonjwa na maradhi, ziwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Familia ambazo hazina kikao wala hazina makao, hawatulii, hawaelewani, ni magomvi, ni kesi asubuhi, mchana na jioni kusuruhishwa.
Baba, ninaomba roho hizi ziwaachie. Kuna watu wengine kesi bila hata kuiba anasingiziwa kesi. Hata mimi huko nyuma nilitaabika sana, niliingia kwenye makesi ambayo mimi nilikuwa sio mfanyakazi wa serikali, lakini wakikamata wafanyakazi wa serikali na mimi nawekwa humo. Baba wa mbinguni aliishughulikia hiyo kesi ikaisha. Naomba na wewe kesi yako iishe. Mambo ya kupelekwa kwa waganga, kwa balozi, kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, polisi, mahakamani, vikome kwa jina la Yesu. Hizo roho sio roho njema. Bwana akukumbuke, ukubalike, kibali kiwe cha kwako na uwe mbele za macho yake, na kibali kikiwa mbele za macho yake, na wewe utapata kibali mbele zake. Kuna roho za mitara ambazo zimekuwa zikihangaisha watu. Sisi huko akina mama zetu waliachika, tukalelewa huko na kule, tukatawanywa, kila mtu anapelekwa kwa bibi huyu, kwa shangazi huyu, kwa mjomba. Roho hiyo iwaachie katika jina la Yesu. Mitara kuanzia leo naisitisha, naikomesha. Roho ya kuachana naikomesha kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni hapendi kuachana, anapenda tushikamane, tuungamanishwe, tuambatane. Kuanzia sasa kibali kisababishe maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano, maisha ya urafiki, maisha ya kupendana, maisha ya upendo yazaliwe kwenye maisha yako. Kila roho iliyo kinyume na maisha yako iachie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuna roho za utasa juu ya wanawake. Kila mwaka mimba zinaharibika, mimba hazishiki, anakuwa tasa. Wanaume wanakuwa wagumba. Baba, ninaomba jioni ya leo, roho hii inayosababisha kukataliwa, inayozaa utasa, ukiwa, uchache, mapooza, viachie maisha yako kwa jina la Yesu. Roho ya ugumba kwa wanaume, anakula anashiba, lakini bado ana uwezo wa kuzalisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaipinga roho ya kukataliwa inayozaa ugumba kwenye maisha yako. Roho ya uvivu, kila unapowaza unawaza kivivu, unapotenda unatenda kivivu, unapotembea unatembea kivivu. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, uwafufue waliokufa, wainue waliolala, watoe walioko kwenye usingizi wao, wafufuke katikati ya waliokufa. Fufukeni enyi mliokufa, mliolala, toka katikati ya usingizi wenu. Jioni ya leo, kila roho ya uasi iliyokamata maisha yako iachie kwa jina la Yesu. Roho ya uasi iliyoshikilia maisha yako iachie kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa iachie, inayozaa vitu vyote hivi. Maana yake roho ya uasi inazaliwa na kukataliwa. Unapokataliwa unakuwa muasi, na unapokuwa muasi unakuwa gaidi. Roho ya ugaidi toka kwa jina la Yesu.